Nikome hapa MaishaJioni.
Hello.
Halo Mama John, habari ya jioni.
Yes. Mzuri sana.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Okay.
Naona umesema unataka kumkomesha mtoto wako John.
Ndio.
Hatujawahi pata mama anakomesha mtoto wake.
Lakini unajua inafika wakati mwingine unachoka hadi inabidi ukomeshe.
Mama John, uko maeneo gani?
Niko maeneo ya Subukia.
Maeneo ya Subukia. Mama John, huyu mtoto wako ana tabia gani?
Huyu mtoto wangu nimemlea, amekuwa mtu mzima.
Naam.
Nimempeleka shule, amepata kazi kwa cyber.
Ehe. Ehe.
Ile mshahara anapata, kazi ni kulalamika ati ni kidogo.
Naam.
Ehe.
Ehe.
Kwa sababu hataki nijue,
Anafanya ujanja.
hataki kujukumika, nimpatie chakula, aniletee manguo nimfulie.
Ehe. Mhm. Ai. Yaani hauishi naye, anaishi kwake.
Ana nyumba yake,
Lakini kula
Lakini ikifika wakati wa kula na kula kwako, nguo analeta umfulie.
anabisha hodi, analeta nimfulie.
Kwani how old is John?
John is 30.
ai
Hey, no way.
Yes.
miaka 30 bado anakula kwa mama.
Eh? Kabisa. Sasa kenye kinanikasirisha,
Eh.
Ehe.
si amefika hadi wakati wa kuoa.
Ehe.
Nikimfulia nguo na nimpe chakula atajukumika kweli?
Hawezi.
Haezi, haezi, haezi.
Sasa nimechoka, nataka aongeleshwe nione kama atabadilisha tabia.
Na ni mtoto wa kipekee nyumbani ama yeye ni mtoto wa ngapi labda?
Ni mtoto wa pili, lakini wa kwanza ameolewa ni msichana, lakini yeye ndio kijana peke yake.
Ni mtoto wa pili. Wa kwanza yuko wapi? Ehe. Ama mami ulimdekeza sana jamani. Unajua pia mkibaki na watu wa kiume huwa mnawadekeza sana.
Nawabembeleza sana.
Eh.
Hajapembelezwa, nimempatia tu malezi ya kawaida ile tu ya mzazi, lakini unajua inafika mahali pia ukikuwa mkubwa inakubali ukomae.
Ama labda pia mami wakati akiwa mdogo ulikuwa mruhusu aende aonje chakula cha watu wengine, amekula tu chako, so amependa chako daima dawamu.
Lakini lazima ikifika umri ya kubali kukujukumika, lazima, kwa sababu imefika wakati sasa tayari atafute nyumba yake.
Kweli, kweli. Na
Akuwe na atafute jiko.
ushaimuona akidate?
Ana date anaacha, ana date anaacha, nadhani ni hiyo kukua mkono gamu, hataki kujukumika.
Kana umauma tu kila mahali. Ni kama kameingia kwenye famu ya mapera.
Yaani uko sure mtoto wako ni mkono gamu?
Ni mkono gamu kwa sababu ikiwa wewe mwenyewe unataka tu kukula raha ya ujinga, tumegoka miraa, lakini hutaki kununua hata sabuni, sio ni tabia mbaya?
Hiyo haifai. Hiyo ni tabia mbovu sana, haifai.
Sasa nataka
I hope akuletei nguo za mademu wake ufue mami. Hebu niambie.
Hapana, hajaleta hizo, lakini zake si analeta.
Analeta nguo za kuvaa zote plus za ndani ama anachaguaga?
Hiyo ni bla.
Analeta nguo za kuvaa, za ndani anajifulia, lakini za kuvaa analeta na aliletei hata sabuni.
Na anunui sabuni hapo home wala chakula aleti.
Ndio. Haleti chochote.
John lazima akome. Ngoja zuia hapo kwenye line. Lazima akome.
Ngolosomo.
Sawa.
Ngulusumu miaka 30. Mimi nakumbuka nilikuwa miaka 22 nishatoka kwetu bro.
Ako na roho, ako na roho. Miaka 30 bado ako na, ama bado ananyonya.
Hiyo haiwezi bwana.
Hiyo ni tabia mbaya.
John lazima akome. Ai.
Hello.
John, ni jirani hapa, hebu ongea na mama, amesema nikupigie.
Yes. Na, ma'am.
Eh.
Yes, kijana yangu.
Mzuri sana ma'am.
Sasa leo nimeona kwa vile nimekuongelesha na hujasikia, nimeona nitafute watu wa kunisaidia nione kama at least uta take another step forward.
Hai, nimefanya nini tena ma'am?
Hii maneno ya kukuja kila wakati unataka ukule kwa nyumba, kuniletea manguo zako kufua. Sasa nataka uongeleshwe ndio upate kujukumika.
Ma'am, si unaelewa tu ni wewe peke yako unaweza nisaidia saa hii. Ma'am, nilikuambia nipe tu time, nipe tu time, nipe tu time kiasi ma'am, mimi ndajipanga.
Hapana, haitawezekana.
Unaelewa saa hii sijapata hata mtu.
Hii time, unajua hii time nitakupea hadi siku ile utazeeka. Utakuwa unaniambia tu time, time. Sasa nimekupea time hadi umefikisha 30.
Up, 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 up. Ma'am, hata unajua ile plot yetu vile inakuaga. Nikianika huko nguo nianike huko ni zinaweza ibiwa. Nisaidie tu for the time being ma'am.
Hapana, fua, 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 ulete kama umefua, uanike kwangu, ukuje uanue, upeleke kwako.
Ma'am, please.
We John, sasa utakuwaje miaka 30 na bado unasumbua mam na kumpelekea nguo ende akafue, na sabuni ununui, chakula ununui, pesa ya
Yes.
Yes.
shopping upeani? We ni mwanaume aina gani bana?
Hapana, unajua nilikuwa nimejaribu kuexplainia ma'am, at least hata Kuna mahali narusha mahindi, at least nikipata hata mtu tunaweza kaa na yeye
Unamuexplainia nini?
Hata kama unarusha mahindi, hiyo ndio njia ya kuconfirm je ni wife material.
anisaidie hizi vitu
Ujue kama anajua kufua shati, anajua kufua trouser, kupiga pasi. So unapelekea mamako. Seriously bro.
John, nikuulize.
Ah.
Eh?
Ulisoma high school?
Yes.
Nilisoma high school.
Boarding ama day?
Nilikuwa day.
Ulikuwa day. Kwa hiyo wewe maisha yako yote unafuliwaga tu kila kitu, si ndio? Watakufua wakuanike, ukifanya hivi umeanuliwa, umeenda, shauri yako.
Ndio nilikuwa najaribu kuexplainia mama.
Ehe.
At least anipe tu time. Mimi najua tu
Time gani?
Miaka 30 unataka kupewa time.
Time gani bro? Watu miaka 20 washatoka kwao.
Miaka 18 wewe unasema 20.
Hii mwaka iziisha, hii mwaka iziisha.
Ah no.
Naomba tu
Bro,
Na pesa ya miraa unatoa wapi?
mom, so by the 15 atakuwa nimelipwa.
Pesa ya mugox unatoa wapi?
miraa mogoka.
Eh.
Oye, mom, nijaribu kumwelezea, mjaribu kumwelezea
Ah.
Wewe wacha bwana, wewe mwanamume mzima na madevu yako juu chini, alafu unabaki kwa mama tu.
Ah, hapana. Eh.
Mtu na makorodani yako unapeleka nguo kwa mama mfuliwe. Mamako hata umpatie hata shilingi 5 hata airtime bro. Na uoni hati najaribu kuexplain mama.
Eh.
At 30 years bro.
Mm?
Hiyo tabia yako John ya mtu mzima unataka kutoka home ni mbovu. Na kuanzia leo
Ikome, ikome, ikome.
Imekuwa Nikome hapa Maisha Jioni.